Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Albabu as-sabi' ghuslu rajuli wahdahu min aljanabati watasatturi. Mlango wa saba, mlango ambao unazungumzia kuhusu mwanamme kuoga peke yake anapokuwa anaoga janaba na kisha ajistiri, anapokuwa anaoga. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu an Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakara ahaditha minha wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imetokamana na Abu Huraira, anasema kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kisha akataja hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hizo hadithi, waqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat banu Israila, walikuwa Mayahudi ambao ni Banu Israil, yaghtasiluna uratan, walikuwa wakioga tupu. Yandhuru ba'dhuhum ila sawati ba'dhin, ilikuwa kila mmoja akiangalia uchi wa mwenzake wanapokuwa naoga. Wakana Musa alayhi salam, na alikuwa Musa alayhi salam ambaye ndiye alikuwa mtume wao, yaktasilu wahdahu, yalikuwa akioga anaoga peke yake, haogi mbele ya watu na wenzake wanapokuwa wanaoga, ili ndio wasione uchi wake. Faqalu, wakasema Mayahudi, wallahi ma yamna'u Musa an yaktasila ma'ana illa annahu adaru, tunaapa na Allah hakuna kinacho mzuia Musa kuoga na sisi isipokuwa ni kuwa ana kasoro katika maumbile yake ya siri. Na adar ni aina fulani ya ugonjwa ambao unamfanya mtu sehemu yake ya siri kwa mwanamme iwe ni kubwa, imefura kiasi cha kuwa hata akitembea utaona kabisa kuwa huyu hayuko sawa sehemu hiyo. Sasa wakawa wanamtuhumu Musa hivyo ya kuwa kinachomzuia Musa asioge mbele yao, wakamuona vile yuko ni kwa sababu ya kuwa ana aibu hiyo. Qala, Mtume anasema, fadhahaba maratan, akaenda mara moja fulani, yaktasilu, Musa akawa ameenda kuoga, fawadhaa thawbahu ala hajarin, akaweka nguo yake juu ya jiwe. Fafarra alhajaru bithawbihi, jiwe likakimbia ikiwa nguo ziko juu yake. Qala fajamaa Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Musa akaanza kukimbia akifukuza hizo nguo zake. Fajamaa Musa alayhi salam biatharihi, ani nyuma ya hilo jiwe akikimbia akilifukuza ili achukue nguo zake. Yaqulu, akawa anasema na huku anakimbiza hizo nguo zake, thaubi hajar, thaubi hajar, ani nguo zangu jiwe, nguo zangu jiwe. Hatta nadharat banu Israila ila sawati Musa, Musa akakimbia mpaka wale Mayahudi ambao ni Banu Israil wakamuona Musa akiwa hana nguo, wakamuona uchi wake. Qalu, kisha wakasema hao Mayahudi, wallahi ma bi Musa min ba'sin, tunaapa na Allah Musa hana kasoro yoyote, kwa sababu alimuona wakaona iko sawa kabisa. Faqama alhajaru, sasa jiwe lilipofika hapo ndipo likasimama. Musa akaenda akalifikia akachukua nguo zake. Hatta nudhira ilaihi, mpaka ikawa sasa Musa ameangaliwa vizuri kabisa na wale Banu Israil na wamemuona alivyo. Qala, Mtume anasema fa akhadha thawbahu, Musa alipofika pale akachukua nguo zake akazivaa. Fatafiqa bilhajari darban, kisha akaanza sasa kupiga lile jiwe kwa hasira, yani vile jiwe limekimbia na nguo zake. Qala Abu Huraira, anasema Abu Huraira, wallahi, na hapa na Allah, innahu bilhajar Nadbun sittatun, hakika katika hilo jiwe kuna alama sita, au sab'atun, ama alama saba. Dharbu Musa bil hajar, alama ambazo ni kipigo cha Musa kwa hilo jiwe, kumaanisha kuwa Musa alipiga jiwe hilo mpaka akaliacha likiwa lina alama. Sasa katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallama anaeleza kuhusu sifa njema katika sifa za Kiislamu anazotakiwa Muislamu awe nazo, na sifa yenyewe ni sifa ya haya. Na hii ni sifa ambayo Mtume ameeleza kwa hadithi nyingi na akahimiza Waislamu wawe na sifa hii, bali akasema kuwa ni katika imani. Mtume akasema alhayau shu'batun min al-imani, alhayau shu'batun min al-imani. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema alhayau la yati illa bikhairin, na akasema alhayau khairun kullu. Na hata kuna mmoja katika masahaba Mtume alimkuta akiwa huyo sahaba anamueleza ndugu yake na akimonya ya kuwa wewe wacha kuwa na haya nyingi, mbona na haya hivyo, usiwe na haya kiasi hicho. Sasa Mtume aliposikia huyo anamwambia mwenzake aache kuwa na haya, Mtume akamwambia la, mwache, dahu, mwache, kwani haya huwa haileti isipokuwa ni kheri. Na mitume wote kwa jumla walikuwa ni watu ambao wana haya, akiwemo kama tulivyoona hapa Musa alayhi salam, lakini hata mtume pia alikuwa na haya zaidi. Mtume alikuwa ana haya zaidi, kama hadithi zinavyoeleza ya kuwa alikuwa na haya hata zaidi ya mwanamwali anayekuwa katika chumba chake. Kwa hivyo hii hadithi mada yake kubwa ni kuzungumzia kuhusu Muislamu kuwa na haya. Sasa miongoni mwa Muislamu kuwa na haya ni asiruhusu yeyote akaona uchi wake. Kwa hivyo hata mwanamme haruhusiwi kabisa kuoga mbele ya wanaume wenzake eti wamuone mwili mzima akiwa hana nguo. Ni haramu na ni madhambi na ni makosa kufanya hivyo. Lakini sasa tunapozungumzia kuhusu uchi, tunamaanisha kama ni kwa mwanaume kuanzia kwenye kitovu mpaka magotini. Ama ikiwa mtu ameoa na ana mkewe, anaruhusiwa kumuona mkewe na hata mkewe pia anaruhusiwa kumuona, hamna shida. Sawa sawa wakiwa wanaoga ama hata wakiwa chumbani kwa shughuli zao za kawaida za ndoa. Kwa hivyo hii inaruhusiwa kwa sababu imethibiti ya kuwa mtume alikuwa akioga na mkewe Aisha radhiallahu anha, kama anavyosema Aisha, walikuwa naoga tena kwa nini? Kwenye beseni moja, kiasi cha kuwa huyu akichota huyu anamgoja mwingine achote, huyu akichota mwingine anamgoja achote, wako hivyo hivyo, ani huu upande mwingine, huyu upande mwingine, mahala pamoja, chombo kimoja, wanaoga kwa pamoja. Na hii inaruhusiwa na haifai mtu kuanza kusema lakini kuoga haimaanishi kwetu walikuwa kwa uchi, inawezekana labda alikuwa anaoga na nguo. Hakuna kuoga mtu aoge na nguo, labda mtu kuogelea, na anaweza kusema kuwa anaogelea na huku amevaa labda nini, nguo fulani kama buktama fulani hivi, lakini kuoga hasa unaoga na nguo, kwani wewe ni maiti? Sababu maiti ndio huwa anaogeshwa akiwa amevalishwa na amefunikwa nguo, ili ndio tusimuone uchi wake. Lakini sasa mtu wewe mwenyewe na uchi wako wewe mwenyewe utaogaje alafu useme kuwa umevaa nguo? Kwa hiyo ina maana kwa kawaida mtu huwa hana nguo akioga. Labda nyinyi mniambie kama huwa mnaoga hivyo. Lakini kwa kawaida inavyojulikana ulimwengu mzima ni kuwa mtu akienda bafuni huwa anavua nguo baada ya nguo mpaka anakisha kuwa zimeisha zote mwilini, kisha anaanza kuoga mpaka amalize. Hasa ndio hivyo ilivyotokea, Mtume alikuwa akioga na Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kwa mke na mme hamna makosa, lakini kwa asiyekuwa huyo mke hafai kuwa uchi mbele ya wanawake wenzake, kama vile pia mwanaume hafai kuwa na uchi mbele ya wanaume wenzake. Huko ni kukosa haya, huko ni kukosa haya. Lakini sasa kama anavyoeleza Mtume hapa, watu wasiokuwa na haya kabisa ni Banu Israili, kiasi cha kuwa walikuwa hata haya ya nguoni pia hawana. Mtu anaoga ikiwa yuko hivyo hivyo.
Na ukienda mashambani pia kuna watu sampuli hii. Kuna watu sampuli hii. Na hasa wasiokuwa Waislamu. Kisha watu wa baadhi ya huko. Ukienda kwa mto, nakumbuka huko nyumbani unaweza ukapita mtoni hivi ukapata watu wako hapo. Si mtu mmoja mawili, watu kikundi cha watu, na kila mmoja yuko hivyo hivyo. Alafu anaoga. Tena napata kuwa ashajipaka sabuni kwa uso, hata hajui kuwa anaangaliwa wapi wala wapi. Muhimu ni kuwa nini? Yeye ana shughuli yake, wengine pia washike shughuli zao. Basi hivyo tu. Lakini sasa makosa mengine unapata kuwa hata kuna wanawake wengine pia huwa wanafanya hivyo, ya kuwa pia wanaenda kuoga mtoni, kisha alafu eti ni wanawake kwa wanawake. Na sasa hutokea mpaka hata kuna wanaume akiona, wakijua hivyo kwa kuna mahala ambapo wanawake wanaoga, wanawavizia kwenda angalau tu kufanyaje, wallahu almusta'an, hatujui. Na nyinyi mwajua kuna kwanza hata vijana ambao wana tabia hiyo mbaya, yaani wakijua kuwa kuna mambo kama hayo, basi utapata kuwa atasema hata pia mimi wacha nifanyaje nikahakikishe. Na ambapo hakuna kitu, ukishaona utapata faida gani mbali na madhambi? Hakuna chochote isipokuwa ni madhambi tu. Kwa hivyo haifai kwa mwanaume wala kwa mwanamke staili hiyo. Hiyo tunazungumzia kuhusu huko mashambani, mahala ambapo watu yani wana maisha ya hivyo. Lakini sasa hata hapa town pia ukienda sehemu kama beach huko kuna tabia kama hizi. Unaweza ukapata watu wamevua nguo kiasi cha kuwa hakubakisha isipokuwa yani basi tu. Sasa sehemu kama hizo Muislamu ni makosa kwenda kwa kudai kuwa mimi naenda tu kwa sababu ya kuogelea. Kuogelea kwani ni haramu? Ni halali kwa mimi naogelea. Mimi mambo yao mengine sijafuata. Msao hujafuata, lakini utakuta huko. Utakuta huko. Na kwa vile macho hayana pazia, utashtukia nini? Yasha sukumwa na shetani hayo macho mpaka amefikia huko. Na mwisho ukitaka kuyatoa inakuwa sawa, unaanza kupigana na moyo wako na shetani na pamoja na macho yako, na unaweza ukashtukia umeshindwa. Sasa ili mtu asijitie katika fitna kama hiyo na mitihani kama hiyo, huwa ni vizuri mtu kutoenda huko sehemu za bichi kwa ajili ya kuogelea, hasa hasa siku ambazo tunajua kuwa mara nyingi huwa kuna watu wengi huko, kama Jumapili ama siku za likizo, naelewa. Basi ni vizuri nini mtu asiende huko. Lakini ikiwa mtu ameenda kwa ajili ya kuogelea wakati ambapo anajua kuwa hakuna watu huko, mfano kama asubuhi na mapema, huwa mara nyingi wanaokuwa huko labda ni watu wameenda mazoezi na wana haya zao na stara zao, na wewe umeenda kuogelea, ama wakati ambao unajua kuwa hakuna watu wengi huko, kwa kuwa nini, kama ni watoto wako shuleni, wengine wako makazini, basi ukaenda na kweli ukapata mahala ambapo unajua kuwa hapa mara nyingi watu hawaji kuogelea, ukafanya mazoezi yako ukarejea nyumbani, hamna makosa. Kwa mtu kwenda bichi si makosa, na kwa kwenda kuogelea pia si makosa. Makosa ni ikiwa unajua kuwa pale kwenye bichi huwa kuna watu wengi na wengi wao huwa wanakaa bila haya na stara, kisha uende uchanganyike na hao na kisha pia uangalie. Hiyo ni makosa. Kama tunavyoona hapa, Musa alikuwa akijitenga na Banu Israeli wanapokuwa wanafanya matendo hayo ambayo ni ya ukosefu wa haya. Naam. Sasa hii hadithi inazungumzia kuhusu yaliyotokea zama za Musa. Lakini pamoja na kuwa Musa alikuwa akifanya hivyo kwa sababu ya kuwa ni haya na pia ni sheria ilikuwa haimruhusu kuwa bila nguo mbele ya wanaume wenzake, hilo ni jambo ambalo hata Uislamu pia zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hivyo hivyo. Haifai kabisa Muislamu kufanya hivyo. Kwa hiyo mtu asiseme kuwa labda hapa Mtume alikuwa akisimulia tu mambo yasiyokuwa yetu kwa sababu ni mambo ya Musa na watu wake. La, haya ni mambo ambayo Mtume pia ameyaunga mkono na akayafiki, na ni mambo ambayo yanatumika kwa sheria yetu. Makosa kuvua nguo mbele ya mtu. Wacha kuvua nguo, bali hata kueleza mtu vile uko pia ni makosa. Na wacha kueleza mtu vile uko, hata kueleza mtu vile mkeo yuko ama mke aeleze vile wewe uko pia ni makosa. Sasa ina maana kwa ikiwa kueleza ni makosa, je, kuonesha kabisa hivi washuhudia ni wasingoje kuelezwa, itakuwa ndio zaidi.
Itakuwa ndio zaidi. Naam. Lakini ninavyokumbuka hadithi ni kama tulisoma. Kwa lakini si makosa tukirejelea kwa kuwa ni katika faida pia na kukumbushana. Albabu thamin, kwa hivyo hatutaizungumzia kwa urefu na faida zake nyingi kwa kuwa nini tunaipitia tu. Mlango wa 8, babu annahi anin nadhari ila aurati rajuli wal mar'a, mlango ambao unazungumzia kuhusu kukatazwa kuangalia uchi wa mwanamme na hata uchi wa mwanamke. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yanzuru ar-rajulu ila aurati ar-rajuli. Kwa hapa nadhani tutakuwa tunaanzia leo rasmi kwa kuwa hatukusoma hadithi hii. Mtume anasema la yanzur, asiangalie, arrajulu mwanamme, ila aurati rajuli, kuangalia uchi wa mwanaume mwingine, wala almar'atu, wala mwanamke asiangalie ila aurati almar'ati, uchi wa mwanamke mwingine, wala yufdhi arrajulu ila arrajuli fi thawbi alwahid, wala asijifunike na kuingia katika shuka moja mwanamme na mwanamume mwenzake wakawa wamejifunika shuka moja kwenye malazi, kwenye kitanda, ya kwa malala kwenye matesi moja kisha shuka ni moja pia mmejifunika. La, wala tufdhi almar'atu ila almar'ati fi thawbin alwahid, hivyo pia mwanamke afai kuwa na mwanamke mwenzake wamelala na wanatumia shuka moja. Kumaanisha kuwa ikiwa labda kuna dhiki ya mahala pa kulala, mnaweza mkalala sehemu moja, lakini msijifunike shuka moja. Mfano labda mmeenda mahala na kuna dhiki ya malazi. Sasa ikawa labda mmepata malazi kama ni matesi moja na mko labda wawili, mnaweza kwa dharura kulala kwa hiyo matesi moja watu wawili, kama ni pana inawatosha. Lakini sasa shuka ndio msijifunike moja, kila mmoja una shuka yake. Ama kama itakuwa ni shuka, basi mtu ajifunike mmoja ajifunike mmoja asijifunike shuka, lala hivyo tuna nguo zake. Na kisha pia itakuwa ni vizuri ikiwa hata mtalala pamoja, mlale lakini msielekeane, msielekeane uso kwa uso, mwingine alale huku mwingine alale huku, naelewa. Na hata pia msikaribiane, huyu alale upande huu na huyu alale upande huu, angalau katikati kuwe kuna nini, hata ikiwezekana mpaka unaweza mkeka kama mpilo ama nini, ili mtu asimuendee mwenzake. Ingawa ndio pia hiyo inatokea, lakini pia si vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia hata kama mteka mpaka na mtu awe huku akishalala sasa, kuna watu anatabia anabwaga mguu huko, anabwaga mkono huko, mara anageuka huku, mara anageuka huku, unaweza ukashtukia nini, huyu ame vituko kabisa, ni alimuhimu. Na kisha yuko usingizini, ukiamka unashangaa mbona ni, alafu kisha baadaye sasa inabidi sasa tena uanze kumtoa huku, ukimsukuma mara unamwamsha mwenzako kutoka usingizini, na ukisema uache iwe hivyo, unaona kuwa hali si nzuri hivyo. Sasa hiyo ndio bora zaidi kuepuka. Kwa kama kuna kitanda ni bora zaidi mmoja alale kitandani, mmoja chini. Naam. Kwa nini tunakatazwa mtu asilale na mwenzake na ukajifunika shuka moja? Na pia mtu, kwa nini tunakatazwa asiangalie uchi wa mwenzake? Kwanza ni haramu, lakini pia ni kwa sababu kitendo hicho ni kitendo ambacho chakosesha mtu haya, ni ukosefu wa nini? Wa haya, kwa yule ambaye anaacha wazi uchi wake uonekane na mwenzake, ni ukosefu wa haya huo. Lakini tatu, pia ni kitendo ambacho ni moja katika njia za maovu, ni moja katika njia za maovu, kwa kuwa hilo jambo wakati mwingine kwa baadhi ya watu ambao wana mdudu kwenye akili, anaweza kaanza kuwa na shahwa na matamanio na mwenzake. Ndio kuna baadhi ya wanaume kwa hivyo, anaweza kutamani mwanaume mwenzake. Sasa hiyo itakuwa tayari ni moja katika sababu hizo. Na nyinyi mwajua sahihi kuna kampeni kubwa zaidi inafanywa na magharibi kwa eneza nini matendo ya nini ya qaumu Lut, mambo ya ushoga na mambo kama hayo, yani wanaume kwa wanaume kufanya mapenzi na hata wanawake kwa wanawake na mambo kama hayo kuendelea, wanaona kuwa ni sawa na ni haki ya watu, jambo ambalo ni kinyume kabisa na maadili na hata maumbile na hata ni kinyume kabisa na dini zote. Kuna dini ambayo inaweza ikakubali mambo kama hayo, na hasa hasa Uislamu. Lakini hata pia Ukristo licha kuwa umebadilishwa na mambo mengi yamegeuzwa katika vitabu vyao, lakini hilo halijageuzwa. Hakuna mahali popote unaweza kupata kwenye Biblia eti la ruhusu nini masala kama hayo. Lakini sasa kwa sababu ni mambo ambayo yanasapotiwa na naungwa mkono na watu waovu, na tunajua ulimwenguni watu waovu ni wengi kuliko watu wema, kisha yanasapotiwa na watu wenye mali na watu wenye uwezo wa vyeo na usemi katika jamii. Sasa tunapata kuwa ni jambo ambalo licha kuwa wengi hawalikubali, lakini sasa la endelezwa hivyo hivyo, endelezwa hivyo hivyo. Wallahu almusta'an. Sasa ndio sababu tunaambiwa kuwa hatufai kufanya hivyo, ili isipelekee mwanamme kujikuta kuwa ana hisia na mwanaume mwenzake kwa sababu ya kule kujiweka wazi. Ukienda katika mashule hizi za kawaida hizi ambazo si za Kiislamu, mfano kama secondary hivi ama university, wale wanafunzi huko wengine huwa hawana haya, wana style hiyo. Unaweza kupata mfano wakienda huko kwenye bathroom huko, mtu anaenda hivyo hivyo, tena wanaona kawaida tu ni kama kichekesho ama kama tu ni kule jokes, lakini mwishowe yanaishia hayo ambayo tunasema. Sasa tutapata kuwa katika hayo masekondari na hata katika hayo university ndio haya mambo mengi yanatokea, haya mambo ya nini, ushoga na mambo mengine kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokuwa na stara na haya na kutokuwa na tahadhari na mtu kuwa asimuone mwenzake uchi wake. Naelewa. Kwa jambo kama hilo ni jambo ambalo ni makosa, tena makosa makubwa zaidi. Wallahu almusta'an. Tulieleza katika darsa za nyuma, je, uchi wa mwanamume ni wapi mpaka wapi? Na sasa hii tunarejelea kwa ufupi, ni kuwa uchi wa mwanaume mahala ambapo mwanamume mwenzake hafai kumuona ni kuanzia mapaja mpaka kitovuni. Hapo mwanaume mwenzako hafai kuona kabisa, ni uchi huo. Lakini sasa mbaya zaidi ni ule uchi ambao unaitwa aura mughalladha, auratun mughalladha, yani ule uchi mzito ambao ni sauatani, yani mbele na nyuma. Hiyo ndio mbaya kabisa. Ndio sababu unapata kuwa Muislamu ni vizuri asizoee kuvaa nguo moja. Usizoee kuvaa nguo moja, kwa sababu hiyo pia ni moja katika njia za kufanya mpaka udhirishe uchi wako, sawa sawa awe mwanaume au mwanamke, kwa sababu hiyo nguo unaweza ukadhania nguo ya kisawa sawa, kumbe ni nguo ambayo mtu anaweza kuona ndani ukipita mahali ambapo kuna mwangaza. Ama la sivyo, hata ile nguo upepo ukija ukikupiga unachoreka, yani ule uchi wako unadhihirika kabisa vile uko, jambo ambalo upata kwa pia ni makosa. Kwa inafaa Muislamu azoee kuvaa nguo tatu, naelewa, kuendelea mbele, nguo tatu kuendelea mbele, ndio huwa anapata ile stara kamili. Mfano kama una bukta hivi unaivaa, alafu juu yake kama una kikoi unakivaa, alafu sasa juu yake tena ndio ongeze ni kitu kama kanzu uvae, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sasa kusema kwetu unavaa tu kanzu peke yake, huku ndani iko hivyo hivyo, alafu nasema kuwa si niko nimejistiri manake na niko sawa hapa, si vizuri hivyo. Hata kama ni kanzu kweli, labda kwa mtu ambaye ni maskini na hana chochote, hapo sawa, kwa sababu zama za Mtume ilikuwa ni hivyo. Kuna watu masahabu walikuwa kwa sababu ya ufakiri, mtu anavaa tu shuka moja peke yake, anajifunga hiyo. Lakini kwa yule ambaye ana uwezo anatakiwa avae kwa uchache mbili na tatu kwenda mbele, hiyo inakuwa na stara kamili. Tena sasa hizi nguo ambazo zina lealea hizi, mfano kama kanzu, namaanisha huwa si vizuri mtu kuvaa kanzu alafu ikawa kanzu peke yake, hakuna ndani kikoi ama hakuna ndani suruali. Na kama ni kikoi pia ukavaa kikoi peke yake, hakuna kitu ndani, na nje pia hakuna kitu.
Ana hujavaa kanzu na huko ndani hakuna kitu, umefunga tu kikoi. Lakini sasa kikoi kina afadhali kwa sababu ya kuwa nini? Kikoi huwa mtu anafunga hivi, alafu hapa mbele anazungusha hivi kama mara mbili, ile kidogo ina stara. Lakini sasa hawa itakuwa ni stara hapo mbele na huko nyuma nako, sababu nyuma pia ni uchi. Kwa hiyo ina maana kuwa ni vizuri hata kama ni kikoi, lakini mtu avae juu, aweke shati ambayo itashuka chini kidogo, ama kanzu iwe imefunika. Ni bora zaidi kufanya hivyo, inakuwa ni stara kamili. Wallahu almusta'an. Sasa pamoja na hivyo, ni makosa maulama wamekataza Muislamu kuvaa nguo ambayo inambana. Hiyo pia ni moja katika njia za kuonesha uchi wako, hasa hasa nguo kama suruali. Kisha hiyo nguo si tu kubana, bali ikawa pia ni nyepesi, ani nguo laini. Mfano kama hizi tracksuit. Kuna baadhi ya vijana unapata kuwa amevaa hii tracksuit, alafu ameivaa, hataki kusema tu, ukiona utajua tu huyu hiyo tracksuit hakuna kitu ndani, lakini yani unajua kabisa kama ni mtu ambaye utashtukia umeona, utajua kuwa hapa hakuna kitu, ni hiyo tu peke yake. Na kuna track zingine ambazo huwa ni nyepesi, naelewa. Sasa alafu kisha imembana, alafu eti anatumia track kufanyaje? Kucheza nayo, kama ni mpira ama kama ni mazoezi mengine, jambo ambalo utapata kuwa ni hatari kwake. Je, ikipasuka? Yaani kwa mfano, yani impasuka, utaishika vipi? Naelewa? Yaani mfano tu kwa wale ambao wanacheza mpira na hiyo track na hiyo peke yake, huko ndani hakuna kitu, kisha ukapiga mpira mfano, alafu ndio kabisa hiyo nguo pia ikafuata huo mpira ukabakia hivyo, sasa itakuwaje? Naelewa? Kwa hivyo ni makosa, naelewa, ni makosa makubwa. Lakini sasa pia wakati mwingine, sasa vijana huwa wakati mwingine damu yake inaweza ikachemka. Tutoe tu kama mfano, mtu labda una mwenzako mmeketi au mnatembea na umevaa hivyo nguo moja, kama tunavyosema kanzu moja, hakuna ndani ama hiyo track, alafu sasa kisha baadaye hisia zije kwako. Wanaume unajua hisia zikija kidogo, wakati mwingine huwa kuna baadhi ya viungo huwa vinabadilika. Hataki kutumia lugha kusimama ama kuketi ama kulala, lakini muhimu kuna viungo vinabadilika. Sasa hebu niambie, kisha alafu na nguo kama hizo, alafu sasa uko hivyo hivyo, wenzako wataanza kuangalia washangae na wewe, ama wewe mwenyewe utaanza kujibana bana, alafu ushinde utafanyaje? Kwa sababu sasa itakuwa ni kweli hali imeharibika, naelewa. Sasa utaanza kusongesha songesha huku, mara ufanye hivi ufanye hivi, jambo ambalo unapata kuwa wewe umesababisha, naelewa. Lakini leo kama ungekuwa na nguo tatu mfano, hata ikiwa vipi, hakuna kitakachotokea, utakuwa bado unajua nini, niko sawa. Sasa ile nguo ya ndani ikiwa pia imekubana kidogo, kwa kuwa nini, yani, alafu kisha baadaye ya juu ndio hivyo. Hasa ni stara nzuri, na ndio stara ambayo inakupa hifadhi nzuri katika matembezi yako na katika sehemu yote ambapo uko. Jambo ambalo linatakiwa hivyo, jambo ambalo linatakiwa hivyo, na sote tujitahidi kuwa na stara katika mavazi yetu. Mlango wa 9. Naam. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Mlango wa 9 ambao ni babu at-tasatturi wala yura al-insanu uryanan. Ani mlango ambao unazungumzia kuhusu kujistiri na mtu asionekane kabisa akiwa hana nguo, anakiwa yuko uchi. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yanqulu ma'ahum alhijarata. Hii hadithi muhimu sana, tutaisikizia na tuielewe. Lakini nadhani kabla tujazungumzia hadithi hii, kuna baadhi ya mambo ambayo ningependa niyaseme kuhusu khilafu ya maulama. Naam, kwa hadithi iliyopita. Kwa hivyo nitaanza kueleza kwa haraka haraka. Anasema annahyu an nadhari rajuli ila aurati rajul wa nadhari almar'ati ila aurati almar'a Wanahi yaqtadhi at-tahrim idh la sarifa an dhalika. Kwa hivyo hii nahi inamaanisha kuwa ni haramu mwanamume kuangalia uchi wa mwanaume mwenzake, mwanamke kuangalia uchi wa mwanamke mwenzake. Alafu ikiwa ni jinsia tofauti ndio zaidi, kwa sababu tumesema moja katika sababu za kukatazwa ni kule mtu kutochochea na kutoamsha hisia zake. Sasa khilafu inayopatikana katika hili jambo la kwanza, kwanza kabisa, aurati rajul inda rajul, uchi wa mwanaume akiwa mbele ya wanaume wenzake. Hunaka amrani la khilafa fihima, kuna mambo mawili ambayo hayana khilafu kabisa. Wahuma, mambo yenyewe ni haya: la khilafa baina alulamai anna sawatani alqubul wadubur min alaura, hakuna khilafu kati ya maulama ya kuwa hizi sehemu mbili kwa mwanaume, yani uchi wa mbele na uchi wa nyuma, ni katika aura, ni katika uchi ambao haufai kabisa kuonekana mwanaume aone uchi wa mwanaume mwenzake huo, ama mwanamke aone uchi wa mwanamke wa huo. Kwa hivyo hilo halina khilafu kabisa, maulama wote wameafikiana kuwa kitu hicho ama aura hiyo ama uchi huo usioneshe mwenzao kabisa. Jambo la pili, la khilafa baina ulamai anna ma tahta rukbati wa fawqa surati laysa min al-aura. Kisha pia maulama wameafikiana ya kuwa sehemu iliyoko chini ya magoti na juu ya kitovu si uchi kwa mwanaume hiyo. Wa innamal khilafu fima ada al-farjaini mimma tahta surati wa fawqa ar-rukba, isipokuwa sa khilafu katika maulama ni sehemu iliyopo chini ya kitovu na juu ya magoti, kisha isiyokuwa hizo sehemu mbili ambazo ni uchi wa mbele na nyuma, mfano kama mapaja ama mfano kama tumbo. Je, hizo sehemu nazo hukumu yake nini? Sasa kwanza kabisa, asuratu wa rukba, je, kitovu chenyewe ni uchi ama si uchi? Alafu je, magoti sasa ni uchi ama si uchi? Ama suratu fadhahiru annaha laysat min al-aura, ama kitovu chenyewe ukiangalia katika dhahir ya hadithi na adilla ni kuwa si aura, si katika uchi. Bal naqala Ibn Hubaira fil ifsahi al-ittifaqa ala annaha laysat min al-aura, bali huyu mwanachuoni anaitwa Ibn Hubaira amenukuu maneno kwenye kitabu cha al-Ifsah juzu ya kwanza ukurasa wa 118, akanukuu maneno ambayo ni itifaki ya maulama ya kuwa kitovu si katika uchi, na haya maneno hata ameyataja Imamu Shaukani kwenye Nailul Awtar kwa si katika uchi. Wa amma rukba, ama sasa magoti, fadhahiru annaha aidan laysat min al-awra. Ukiangalia dhahiri ya hadithi pia utaona kuwa si katika uchi pia. Wa huwa qawlu jumhuri ulamai, na hiyo kauli ya kuwa magoti si uchi ndio kauli ya maulama wengi min alhanafiyati walmalikiyati washafiiyati walhanabila. Katika maulama wa madhehebu ya Hanafia na Malikia na Shafiia na hata Hanabila, wengi wanasema kuwa magoti si uchi. Jaid. Kwa hivyo hapo tushakubaliana magoti na kitovu chenyewe si uchi. Al-fakhidh, sasa tuingie katika sehemu ya pili, mapaja. Je, paja ni uchi ama si uchi? Alqaulu alawwal annaha aura, kauli ya kwanza maulama ni kuwa paja ni uchi. Wa huwa qawlu jumhuri ulamai, na hiyo ndio kauli ya jumhuri ya maulama wa ahli almadhahib alarba, na pia ndio kauli ya madhehebu ya wenye madhehebu manne, ani madhehebu ya Hanafia, Malikia, Shafiia na hata Hanabila. Wastadallu bihadithi al-Bukhari muallaqan an Ibn Abbas, na dalili yao wametumia hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma inayopatikana kwenye Sahih al-Bukhari ya kuwa Mtume amesema al-fakhidhu aura, paja ni katika uchi, paja ni uchi. Ingawa hadithi hiyo Imamu al-Bukhari ameipokea katika mualakati zake, ani manake isnadi yake hakuitaja. Wa wasalahu at-Tirmidhi, Lakini Imam Tirmidhi aliileta hiyo isnadi yake ikawa imeungana kabisa. Anna nabia, hadithi yenyewe ambayo imepokewa na Tirmidhi, anasema kuwa ya kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallama marra bihi wa huwa kashifu an fakhidhihi. Huyu sahaba anaitwa Jarhad al-Aslami. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita karibu yake na yeye alikuwa ameacha mapaja wazi. Faqala an-nabiy, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ghatti fakhidhaka fa inaha min al-awra, funika mapaja yako kwa sababu mapaja ni katika uchi. Sasa hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi, ambayo Mtume ameeleza wazi kabisa huyo sahaba ya kuwa funika mapaja kwa kuwa ni katika uchi. Hiyo ndio hadithi ambayo jumhur wameitumia kwa kuwa uchi ni aura, yani mapaja ni aura. Hadithi ya pili, hadithu Muhammad ibn Jahsh radhiyallahu anhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ghatti alayka fakhidhaika fa innal fakhidhaini auratun. Mtume alimwambia huyu Muhammad ibn Jahsh ya kuwa funika mapaja yako mawili, kwani mapaja mawili ni katika uchi. Hadithi mpokewa na Imam Tirmidhi na Imam al-Hakim. Hadithi ya tatu, an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alisema kwa hakika fa inna ma tahta surati ila rukbataini, fa inna ma tahta surati ila rukbataini min al-awra, rawahu Ahmad wa ghayruhu. Hakika sehemu iliyopo chini ya kitovu na mpaka kwenye magoti ni katika nini? Ni katika aura. Kwa hivyo hizo ni dalili ambazo jumhur wametumia kuonesha ya kuwa mapaja ni uchi.